Na kwenye mgodi wa habari leo tuko na Bi Glory Makuka pamoja na mwanaye anaitwa Arian, na leo tutazungumza vitu vingi kuhusiana na Glory, lakini pia kuhusiana na mtoto wake Arian ambaye anahitaji msaada wa kiti. Glory, karibu sana.
Asante sana kaka.
Mtu anayekusikiliza hivi sasa angependa kufahamu kitu gani kilitokea kwa Arian.
Nashukuru sana. Arian alizaliwa akiwa nomo kabisa, alizaliwa akiwa na afya yake nzuri kabisa na uzito wa kilo 3.5, na katika kuzaliwa kwake alikuwa nomo kama watoto wengine.
Okay.
Lakini baada ya miezi mitatu tukiwa tunahudhuria kliniki kama kawaida, daktari aliyekuwa akimhudumia aligundua kuna dalili ambazo ni za upungufu wa hewa, upungufu wa oksijeni, kwa sababu alikuwa akilia kucha zinakuwa za bluu, alafu lips zinakuwa nyeusi. Kwa hiyo daktari akashauri tumfanyie vipimo vya moyo. Kwa hiyo akatuelekeza kwenda katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete, tukaenda kufanya vipimo vya moyo pale, na baadaye majibu yalipotoka akaonyesha kwamba Arian ana tatizo la moyo, tatizo ambalo waliniambia kitaalamu linaitwa TOF. Yani TOF, Tetralogy of Fallot, ni matatizo ya moyo, ni magonjwa manne, ni tatizo la moyo ya aina nne kwa pamoja wakajumuisha ndio inaitwa TOF kitaalamu, wataalamu wataelewa zaidi. Kwa hiyo alitakiwa kufanyiwa operation, na niliambiwa kwamba alitakiwa kufanyiwa operation mbili. Operation ya kwanza alifanyiwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete mwaka 2016, ambayo ilienda vizuri tu, ilifanyika vizuri na ikawa successful, lakini bahati mbaya siku ya tano akiwa ICU moyo ulisimama, kwa hiyo ukapelekea ubongo kukosa oxygen.
Okay.
Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya ubongo kukosa oxygen, madaktari wakakwambiaje?
Madaktari wakaniambia kwamba alipata tatizo linaitwa hypoxic brain injury, ndio ugonjwa hiyo tatizo lilichambua hivyo kidaktari. Kwa hiyo akatakiwa tiba yake ikawa ni mazoezi ya viungo tu, ina maana ile ilipelekea kupooza viungo vya mwili. Kwa hiyo akawa hawezi tena kusimama kama alivyokuwa akisimama mwanzo, hawezi kutembea, hawezi kuongea wala kutamka neno lolote. Lakini ile ilikuwa ni procedure ya kwanza aliyofanyiwa hapa. Kwa hiyo alitakiwa kufanyiwa procedure nyingine ambayo madaktari walishauri akafanyiwe India. Nashukuru Mungu kwa michango ya Tanzania kupitia Dada Hoi STEM, kaka Godlisten Malisa pamoja na Mheshimiwa Jerry Muro kwa kipindi kile waliweza kunisaidia kupata michango ambayo ilitusaidia kwenda India mwaka 2021. Kwa hiyo tukiwa India ilifanyika hiyo operation nyingine na bahati nzuri ikawa successful. Kwa hiyo tatizo la moyo nikaambiwa limeisha. Kwa hiyo tukarudi salama, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Moyo ulikuwa umetibika kabisa kwa jinsi madaktari walivyoniambia, na nilivyorudi niendelea kuhudhuria kliniki Jakaya Kikwete pale, wakaniambia kwamba tatizo la moyo limeisha kabisa, hana tena tatizo la moyo. Kwa hiyo anaendelea tu na matibabu ya hii stroke alionayo, kupooza viungo, ambao matibabu yake ni mazoezi ya viungo na kuna dawa anazokunywa kwa ajili ya hilo jeraha la ubongo.
Okay. Okay.
Na waona pia madaktari wa brain pale pale Muhimbili.
Arian ana umri gani?
Kwa sasa Arian ana miaka 8.
Ana miaka 8.
Ndiyo.
Na hali yake iko hivyo hivyo tangu alivyo. Changamoto hiyo alipata akiwa na umri gani?
Changamoto hii alipata, iligundulika akiwa na miezi 3, lakini changamoto hii aliipata akiwa na miezi 10.
Okay.
Baada ya hiyo operation yake ya kwanza. Ndiyo.
Baba yake na Arian yuko wapi?
Babake na Arian yupo tu, na huwa mara moja moja sana tunawasiliana kwa mawasiliano tu ya salamu.
Maana kwa mujibu wa producer wetu anasema wewe ni single mother.
Ndiyo, ni single mother.
Ilikuwaje sasa Anafahamu changamoto ya kijana wake?
Anafahamu, anamuona, namuona mtandaoni, anamuona kwa kumuona live amemuona kama mara tatu tuseme tangu amezaliwa.
Okay. Na ana play part gani?
Ilikuwa katika mazingira ya kwamba katika kutafuta visa ya India alitakiwa baba yake awepo. Kwa hiyo ikabidi uwepo wake uwepo, akawepo.
Okay.
Na pia mwezi wa 6 mwaka huu kulikuwa pia kuna mchakato fulani wa visa tulikuwa tukiufanya, na hapo napo alionekana.
Okay.
Kwa hiyo tukimhitaji anaonekana, yani kwa play part yake anayoplay ni pale tunapomhitaji anaonekana tu anakuwepo, lakini kwa matumizi na gharama za Aryan ni mimi kama mimi.
Okay. Mnapokuwa mnamhitaji. Kwa hiyo sasa so far unaishi vipi sasa na Aryan? Nazungumzia kwa zile expenses zingine za kawaida kawaida.
Yani mimi ni nashughulika na biashara tu ndogo ndogo. Kwa hiyo najipatia kipato tu kidogo ambacho kinaniwezesha kuishi kwa Aryan.
Okay.
Kwa kweli namshukuru Mungu ananipa riziki hizo za kuishi kwa Aryan, japo gharama ni kubwa kwa sababu mpaka sasa hivi anatumia diapers. Tunapata tu matumizi madogo madogo kama ya kuweza kumhudumia.
Okay.
Ndio.
Na mnaishi wapi?
Tunaishi Mbezi Beach, mtaa wa Rungwe.
Okay.
Ndio.
Na unapata misaada gani kutoka kwa taasisi ama watu binafsi? Unakupatia kweli misaada hiyo ambayo umeizungumza hapo?
Taasisi sijawahi kupata zaidi ya taasisi ya ile ya kaka Godlisten Malisa waliotusaidia.
Okay.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.